Lili, ni wakati wa kuamka. Kumekucha jamani, amka ujitayarishe. Ai mama, mi bado nina usingizi. Nataka kuwatayarisha ndugu zako, tafadhali jitayarishe. Haya mama. Hii niliota ndoto nzuri, nilikuwa nikimpanda farasi. Ah, na si leo ndio siku ya kujifunza kupanda farasi. Hebu kwanza nijitayarishe. Kitanda hiki kiko juu sana, ninahitaji kutumia ngazi kushuka. Zulia hii ni laini. Inanitekenya miguu. Kwanza lazima nijiangalie kwenye kioo. Jamani, nywele zangu si nadhifu. Nahitaji kuzilainisha. Lakini siwezi kufanya hivyo peke yangu, ninahitaji msaada wa mama. Ma, unaweza kunisaidia kuchana nywele? Ndiyo mwanangu, lakini kwanza nenda bafuni ukaoge. Sawa, lazima niende hamamuni kwanza. Lakini sitatumia hicho choo kidogo. Hicho ni cha ndugu zangu wachanga. Nina choo changu kizuri zaidi. Haya, sasa ni wakati wa kusafisha choo. Aha, sasa ni wakati wa kuoga. Oh, bomba hili la maji liko chini sana. Hebu nirekebishe. Vyema, ni wakati wa kuoga. Ah, maji haya ni moto vizuri. Sasa hebu nijitazame kwenye kioo. Ai jamani, nywele zangu ni mbaya zaidi kuliko hapo awali. Siwezi kuona chochote. Mama, siwezi kuona. Lili, hebu tuchane nywele zako. Njoo hapa. Lakini kwanza valia nguo, utapata mafua. Hiyo ni kweli mama, karibu nisahau. Sawa, ingiza mkono mmoja hapa. Na kisha mkono huu mwingine. Ah, sasa uko sawa, sio? Ndiyo mama. Ehe, hebu tukaushe nywele zako. Unahisi joto? Ndiyo mama. Haya, ni wakati wa kuzichana. Hebu tuchane mwishoni. Sawa. Mom, tafadhali unaweza kunisuka? Bila shaka, hebu tuone. Tutaanza upande wa juu tukienda chini. Ni vigumu sana kusuka, sio? Sidhani ninaweza kufanya hivyo peke yangu. Ah, Lili, usikuwe na shaka. Utakapokuwa mkubwa, utajifunza, nitakufundisha. Lakini hivi sasa we ni mdogo sana. Labda unaweza kufanya mazoezi na mwanasesere wako. Hiyo ni kweli. Ndiyo Lili. Ni lazima ibane? Ndiyo, ninakuumiza kwani? Hapana mama. Sawa, vizuri. Najua kwamba nitakuwa mrembo zaidi katika darasa langu. Nimemaliza, umeipenda? Oh, mama ni nzuri sana, asante. Asante kwa kunitengenezea nywele zangu. Nguo zako za kuendesha farasi ndizo hizi. Wala, ni nguo nzuri sana. Ai, na pia inafanana na farasi wangu. Ai, natamani sana kumpanda farasi. Habari ya asubuhi Toto. Mbona unamsumbua mama? We Lili, nataka kwenda sokoni. Tafadhali watunze wa ndugu zako kwa muda kidogo alafu nirudi, sawa? Mama, ni lazima uniwaangalie. Si nitachelewa kwenda kujifunza kumpanda farasi. Huyu ni Theo na huyu ni Teresa. Ni ndugu zangu wadogo, pacha. Huyu ni mvulana na huyu ni msichana. Na wanapenda kucheza sana na kuleta fujo. Sawa Theo, kunywa maziwa sasa. Ai Theo, unakwenda wapi? Rudi. Ai Teresa, sasa umeanza kulia pia. Theo, unakwenda wapi? Shika kikombe chako cha maziwa. Ah, Teresa, sasa nawe pia umeanza kisirani. Kunywa maziwa yako. Keti chini Toto. Ni vigumu kuangalia hawa wawili. Wao hufanya chochote wanachotaka. Sasa mama yuko wapi? Sitaki kukosa darasa langu. Oh, hatimaye mama amerudi. Samahani Lili, nimechelewa kidogo. Ni sawa tu mama, hebu tuende.
Hatimaye nimeweza kufika katika darasa langu. Kweli si rahisi kuwa na ndugu na kisha kujitayarisha asubuhi. Ha, heri wewe kwa kuwa huna ndugu, sio farasi wangu. Naam, sasa ni wakati wa kupumzika na kumpanda farasi. Yay! Ni vigumu kuwatunza ndugu wachanga. Je, una ndugu wowote unahitaji kuwatunza?